Channel 10.
Serikali inatarajiwa kuanza upanuzi wa bandari za Lindi ikiwemo kuongeza kina cha bahari ili kuziwezesha meli kubwa zaidi kuweza kufunga gati bandarini hapo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametembelea bandari ya Lindi kwa lengo la kukagua kazi zilizofanywa kabla ya kuanza kwa kazi ya kuchimba kina cha maji na matengenezo mengine ambayo yanatarajiwa kutumia shilingi bilioni 2.3.
Kama nilivyosema, bandari hii ukiangalia ina urefu wa mita 60, lakini kutokana na hali inavyokwenda, ukiangalia kwenye meli pale zamani kulikuwa na maji. Sasa tukitaka meli zijenge zifunge poti hapa haziwezi, mpaka na kule tufanye tuchimbe upya, tufanye dredging. Na wakati imesanifiwa au usanifu wa kina walipofanyika hawakuliangalia eneo lile.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Lindi waliozungumza na Channel 10 kuhusu upanuzi wa bandari hizo walikuwa na haya ya kusema.
Njia ya bahari ni gharama yake ni nafuu zaidi kuliko njia ya barabara. Zaidi hapo, hii njia ya barabara ikitumika, barabara vile vile huwa inakufa, haswa ile magari yale yanayobeba mzigo mkubwa zaidi.
Kwamba ujio wa bandari katika mji wa Lindi kama ikamilika itakuwa ni fursa kubwa sana kwa mkoa wetu. Kwa ukiangalia mkoa wa Lindi unaweza kukua, kwa hiyo unafunguka. Kadri unapokuwa unafunguka, ina maana kuna uhitaji mkubwa wa vifaa. Pia kuna soko linakuwa, na kama inavyojulikana kama mkoa wetu ni mmoja kati ya mikoa ambayo inaongoza kulima korosho.
Lakini la pili, tukiwa na bandari hapa, bidhaa za madukani zitasafirishwa kwa bei nzuri, kwa sababu kutakuwa na meli ambayo inatoka kule kuleta hapa. Kwa hiyo bei itakuwa ya chini, na hata sisi wakazi wa huku tutakuwa tunapata vitu kwa bei ya chini.
Aidha, Waziri Mbarawa pia ameagiza wananchi wote waliolipa fidia katika maeneo ya bandari kuondoka mara moja kabla serikali haijawaondosha kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Fauzia Yusuf, Channel 10.